Heavenly Breeze TV, welcome home.
And the Bible says that we are talking about Christmas. Kama unaandika, andika the topic Christmas. And that is what I'm going to talk about today. Now, as we are celebrating Christmas, we commemorate the birth of Jesus. Christmas is commemorating the birth of Jesus. But now, when we look at the calendar, according to the calendar, our calendar that we use, the Bible says that Jesus was conceived in the month of June. That is the month of June. And Jesus was born in the month of December, according to what we are celebrating. That is the Christmas. And that's why I think most of the churches, that is the spiritual churches, may not value Christmas, but it is in the calendar and it is what somebody proposed. It is somebody's proposal because it is not correct according to the calendar. According to the calendar, Jesus is supposed to be born in the month of April or maybe ikiwa mapema sana ni March. Ikiwa mapema ni March, because a pregnancy is the gestation period for man is 9 months. So according to our calendar, Jesus is supposed to be born in March or early April. But somebody, the calendar that we use is called the Roman calendar, and they are the ones who decided that the Christmas is supposed to be celebrated towards the end of the year, kuelekea mwisho wa mwaka. And wakati tulizaliwa tukapata iko hivyo, that is what we have been doing. Now I want to talk about the events that surrounded the birth of Jesus, that is Christmas, and the events that took place before and after the birth of Jesus Christ. Now we are told in the book of Luke chapter 2, in those days Caesar Augustus issued a decree that census should be taken of the entire Roman world. So it was the entire Roman world ambapo kulikuwa kufanywa nini? Census. Watu walikuwa waende kuhesabiwa. You know we have census in our country after every 10 years. So that was their census. Na wakasema ya kwamba ilikuwa ya kwanza, that was the first. And they said everyone was supposed to go and be registered in their hometown. Not that everybody was supposed to go and be registered in their hometown. Kwa hivyo kila mtu alitakana afanye nini? Aende ushago. Bwana Yesu asifiwe. So Christmas. And the Bible says at that time is the time that Mary was pregnant for the birth of Jesus, and the pregnancy was due. Ilikuwa imefika wakati wake wa kuzaliwa. And the Bible says that they traveled with Joseph. Wakaanza safari pamoja na mume wake, na kwa sababu walikuwa wa ukoo wa Daudi, na ambapo Daudi mji wao ulikuwa Bethlehemu, they had to go to Bethlehem to be registered there and to be counted there. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo I said I want to talk about the events that surround Christmas. Christmas is just a day, one day, a day like any other. But, you know, the Bible says let the natural things teach us about the spiritual. Yaani mambo ya kiasili yanafaa kutufundisha mambo ya kiroho. Tunaweza kuangalia mambo na tuone ni kama kawaida vile mambo yanatendeka. And somebody, made this day to be the day when people were supposed to travel and to go and be counted. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasafiri waende kwao, waende wahesabiwe. Saa hii census ikianza kufanywa in Kenya, do we travel home? No. Tunahesabiwa tukiwa wapi? Penye tuko. Bwana Yesu asifiwe. But it was made a decree that people have to travel to their own villages to be counted from there. So it was a decree that was issued and it was written. Na nataka kusema nini? Everything that we say or we do, shetani anakuanga na kalenda yake, na Mungu pia anakuanga na kalenda yake, na sisi tunakuanga na kalenda yetu kama wanadamu. Na kwa sababu mtu alisema watu waende kuhesabiwa at that time, and at that season is when the same time when Jesus is being born, ilikuwa an ordinance. Na ikaandikwa kwa kalenda ya kwamba Christmas Day, people are supposed to be celebrating, not census, but the birth of Jesus. Na ukiangalia the situations that surround Christmas, Christmas is characterized by traveling, a lot of traveling. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu wa mbioni kutafuta pesa ya kwenda kwao, kwenda kwao. Hata kama umekuwa nyumbani mwezi wa 11, ikifika Christmas unataka kufanya nini? Kukimbia nyumbani. Because it is an ordinance ambayo imeshikiliwa katika ulimwengu wa kiroho. Na imeandikwa kwa kalenda yetu, na pia sisi Wakristo tuko wapi? Tuko ndani. That's why ukiangalia unaona hakuna watu. Kwa nini mwezi wa 4 the church is full? Mwezi wa 8 the church is full. Wakati mwingine unapata ni mtu mmoja amekimbia nyumbani for emergency. Lakini ikifika December, all the people are at home. Watu wanafikiria ni wakati wa kukutana. Tukutane nyumbani kwa sababu kila mtu anakuja nyumbani. Kwa nini tusikutane nyumbani mwezi wa 3? Kwa nini tusikutane nyumbani mwezi wa 8? Kwa nini usiende kukutana na huyo kazini yako mwezi wa 9 ama any other month? There are always family gathering in December. People citing that huo ndio wakati wenye watu wanapata nafasi kazini. Bwana Yesu asifiwe. Si watu hupata off katikati ya mwaka? Na watu hupata leave katikati ya mwaka. Kwa nini hakunanga hizi kutravel kwingi watu kwenda nyumbani hizo siku zingine? Lakini ikifika December watu wanafanya nini? Wako mbioni, shughuli, nataka nguo mpya, nataka kushukwa vizuri, nataka kukula vizuri. So kila mtu ana save from January mpaka December ndio apate kukula vizuri, ndio ukaribishe watu kwako msherehekee, ndio ukaribishe watu, ndio uende kwa watu, uende kuona wanaendelea aje, ndio ununue ile nguo mzuri kabisa, ndio ufurahishe watoto wako muende outing. Na hujui ni kwa nini. Kwa nini usipeleke watoto outing April na wanakuanga wamefunga shule? Why Christmas? There is something about Christmas that is not godly. Bwana Yesu asifiwe. And it is because shetani aliiandika. And when you look at that Christmas, Biblia inasema wakati hata Herod alitumana aletewe ripoti ya Yesu Kristo, na the Magi wakaonywa na watu, wakaonywa na Mungu. Wakaambiwa wasiende, wasipitie kwa Herodi tena, waende kwa njia zingine. There is something that Herod did. He commanded all the younger children before a certain age, boy children, to be killed. Look at the Christmas season and the things that happen during this season. Is there bloodshed? A lot of it. Kuna kuuana kwingi, unapata watu wanainukiana na wanauana tu bure. Kuna a lot of road accidents, a lot of bloodshed. Kila wakati kukiwa na Christmas.
Unasikia gari ilikuwa inaenda na gari mzima ikagongana, watu karibu 60 70 wakakufia hapo. Bwana Yesu asifiwe. So there is a also zingine si za kumpendeza Mungu, because that is where most of the people lose their salvation. Unaenda kwa get together, unakutana na kazini yako ambaye mlionana kitambo, ako na rafiki yake mwenye unaenda kukuta. That is when many of our children, our girls, unapata msichana ametoka akiwa mzuri, akirudi hata ameshaolewa. Alikuwa kwa kanisa. When they come back, they come back, they are already married. Haujui hiyo kuolewa ilitoka wapi? Hakuwa na plan, hakuwa na anything in mind. Lakini alienda because of that spirit, akaingizwa kwa mambo yenye hayafai na akaingia kwa dhambi. That is when many young men who do not drink, they take into alcohol. Kwa sababu wanaenda kwa parties, wanapata their peers are drinking. Anaambiwa, "Wewe ni mjinga, kwa nini ukunywi? Unakunywanga nini?" So anasema, "Wacha hata mi nionje, nikuwe nini? Nikuwe mwanaume, nataka kuwa dume." And it is a spirit that is moving, confusing people. And then huo ndio wakati watu wanauana bure. Nimesema kuuana, kuinukiana. Unapata mtu amekasirika tu bure, amechukua upanga, amekata mwingine na amekufa. Unapata watu walikuwa tu wanatembea kwa njia vizuri, wamefahamiwa na wamefanya nini? Wameuawa. Unapata mtu ametoka vizuri na mizigo yake akienda nyumbani na anafika kwa njia wanapata accident, a family perishes in an accident. Kwa hivyo it is the time, ni wakati ambao shetani anakuanga yani kazi ya shetani inakuanga at the peak. Shetani anakuanga mbioni kuokoa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Do you know, for your information, watu wengine wote wana value their holidays, their religious holidays, not because they meet to celebrate, but they value their holidays because they know the spiritual essence of those holidays. Wanajua kwa kiroho hiyo holiday yao inamaanisha nini. Lakini sisi Wakristo tumechukua Christmas kama wakati wa kusherekea na kukula vizuri na kuvaa vizuri na kukutana na wale ambao hatujaona. Huo ndio wakati Wakristo wanakuanga chini kabisa kimaombi. You don't hear prayers, prayer meetings. Ndio watu wanafunga makanisa, wanasema twende tusherekee, tukutane January, wanafunga. And we don't know. Wenye wanaenda retreat wanaenda because they know, they understand. Lakini kuna watu wenye wanapotelea hapa katikati, they don't understand what is happening. Kwa hivyo tukiambiwa tuende kusherekea, tunaenda nyumbani tunasherekea, na hata hatuchukui wakati wa kuomba. We don't even take time to go before the Lord. Hapo ndipo shetani anachukuanga advantage. And at this time is the time when we are supposed to be taking hold of the gates of the next year. Ya shetani ako mbioni kuchukua hold of the gates of the following year, kwa sababu the devil thrives in sacrifice of blood. Wakati damu inaendelea na kumwagika wakati sisi tumelala, ndio shetani anaendelea na kushika the gates of the following year. Na ndio sababu tukifika January watu wanasemanga ni January, hawana kitu. Na imebatizwa nini? January, kwa sababu kuna nini? Kuna njaa. Na ni nani ako na njaa? Ni sisi Wakristo. Ndio tunakimbianga kwa makampuni tunaomba advance. Ndio tunakimbianga kwa wale wenye wako wanasherekea Christmas, tunaenda kuwaomba, tunaenda kuwaambia nikopeshe kwa sababu sina chochote, watoto wangu wanalala njaa. Ulikuwa unafanya nini na pesa yako na mlilipwa the same? Tulilipwa the same salary at the same time. But the Christians, because they have no understanding, ndio wanakuja tena kukopa lini? January. Unaenda kwa duka unakopa the whole month. Kitambo upate mshahara, unaenda kulipa deni, unaanza kukopa tena. So you start moving around circles, moving around circles, na badala ya kuendelea, by the time you realize that you are moving around circles, inakuwa ni June. Na ikifika June tunaanza nini tena? Kusave for the Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuweka pesa ya nini?
Ya Christmas tena, Christmas is coming. Na ikifika hiyo Christmas, ukihesabu ile pesa yenye umetumia kwa mambo yenye hata haina faida, na ukihesabu ile sadaka yenye umetolea Mungu, do they match? Do they even match? Kuna kitu yenye iko karibu na hiyo? So the devil is sacrificing to capture the gates of the next year, and as we are celebrating, and we cannot even give God what he deserves, so that we can hold the gates of the following year, ndio mwaka unaanzanga tukiwa at nothing. Na watu wakirudi tena tunaanza kuwarudisha kwa Mungu. Watu wakitoka Christmas, ni kuanza sasa kufanya nini? Kama ile ya, ni kupepeta ama ni kuanza kujumpstart. We start jump starting them. By the time we jump start, February imepita. By the time washike moto ni June tena. Tumeanza tena those events. The devil is a schemer. Bwana Yesu asifiwe. The devil is a schemer. And if we cannot scheme before the devil, the devil will always defeat us. Ndio sababu kanisa itabaki pale pale if we are not going to rise and understand the times that we are living in. By the way, Christians, sisi ndio tunajua tuna wakati. Sisi ndio tunaonanga tuna wakati mwingi. So that you can sit down and talk and talk and talk for 2 hours. You can watch that video for 4 hours or for 6 hours. Eh? Na si ya kiungu, hakuna kitu yenye unapata ya Mungu dakika hiyo. Lakini ukienda kusoma Biblia, kitambo usome mistari mbili unaanza kulala. Somebody was advising people na akawaambia ati, wewe ukienda kwa kitanda ukose usingizi, chukua Biblia uanze kusoma. Na si ni kweli? Na si ni kweli? Hata wewe ukichukua Biblia ukiwa kwa kitanda uanze kusoma, utapata usingizi. Lakini enda kwa kitanda uanze kuwatch that movie that you like most. Utawatch mpaka iishe. Na usingizi haufanyi nini? Haukuji. Kwa nini tukishika Biblia tunalala? The devil is a schemer. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wakaenda census. Na watu wameenda census. Watu wameenda census. Nataka nitukumbushe kitu kimoja, kanisa la kiroho na makanisa ya kiroho. Ya kwamba wakati huu makanisa yale mengine yenye tuliacha mnayajua. Wakati wa Christmas, they go to church on 25th and 26th. They are there. Si wako? Kwa nini wako kanisani? They are celebrating without understanding. They are celebrating without understanding. Lakini in one way or another, as they are celebrating without understanding, wanaweka watoto wao kuwa busy that time of Christmas ili wasiingie kwa majaribu. You don't understand. Wakati the youth wako kwa choir, wanaenda ku recite the Bible verses za Christmas kwa sababu hiyo ndio kazi yenye tulikuwa tunafanya. Unafanya kazi asubuhi, ikifika masaa ingine uko mbioni kwenda kanisa kujifunza nini? Those verses, ili ukuje kurecite on Christmas Day. Wanatengeneza choirs, wanaenda kushindana on Christmas Day. So they are keeping their own busy so that wasiingie kwa majaribu. Na sisi makanisa ya kiroho tunasema nini? Tunasema wacha tufunge, tuende nyumbani tukutane after Christmas, kwa sababu tunajiambia ya kwamba watoto wetu hawawezi ingia kwa mambo kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema ya kwamba there is a blindness in the church. Kuna upofu katika kanisa ya kiroho ambayo Mungu anatakana aingilie kati na tumuite atufungue. Tutoke katika huo upofu, tufungue macho tuone ya kwamba tumepatwa, tumevamiwa na hatujui. Kwa sababu kama kuna wakati wenye Wakristo wanatakana wafunge, ni wakati wa Christmas. From this festive season, that is from Christmas to New Year. It is the time that the Christians are supposed to be doing what? Fasting. Hallelujah, kanisa. Kwani Waislamu wana celebrate Ramadhani as what?
They celebrate the Ramadan as what? Si wanafunga? Na saa ile wamemaliza kufunga, ndio wanakuja kucelebrate Ramadan. After wamejuana na Mungu wao, after they have set their things right with their God, after they have sacrificed what they wanted to sacrifice, after wameweka ties na their God, is when they come back now. They celebrate after all that. Wameshashinda. But why do we celebrate Christmas? Na saa hiyo kutoka hata December kwanza mpaka mwisho, mpaka hiyo Christmas, hujawahi chukua hata siku moja kufunga. What are you celebrating? Unasherehekea nini? And you have been eating every day. Umekula kila siku asubuhi saa 7 na jioni. And then when it comes to Christmas, unataka uende ununue nyama, kuku, mchele, kila kitu, kila kitu yenye inaitwa chakula, upike hiyo siku. What are we celebrating, Christians? Tunasherehekea nini? It is not the time we are supposed to be celebrating. If we have to celebrate, we are supposed to be celebrating after fasting. Tunatoka kufunga, tunasema tunafungua, na tukifungua ndio wakati wenye Yesu amezaliwa, na tumeshashika mbingu, tumekamata mbingu za wale ambao wanatuendea, tumekamata mbingu za wale ambao wanapigana vita na sisi, so we can now sit down and celebrate. But what do we celebrate? Do we celebrate eating after eating? We eat, we celebrate, and then we come to celebrate eating. Hallelujah. Kwa hivyo kuna mahali ambapo tumeshikwa na tumevamiwa kanisa na hatuelewi ya kwamba wakati Yesu alipozaliwa hakuna watu walikuwa wanajua anazaliwa. Was it prophesied? Yes, of course. Ilikuwa imetabiriwa Yesu atazaliwa? Ndio. Na ilikuwa imetabiriwa atazaliwa wapi? Ndio. Na watu walikuwa wanangojea kuzaliwa kwa Yesu? Hapana. They were not waiting for it. It's just very sure they were not waiting for it. Kwa sababu kama wangekuwa wanangojea kuzaliwa kwa Yesu, they would have prepared a room for Mary and Joseph kabla afike. Si watu wakao walikuwa wanajua ni kwao wanaenda? Lakini kwa nini hawakutayarisha room yake? Because they were not prepared for the birth of Jesus. They were prepared to celebrate. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanasema sasa imefika wakati ambapo tutakuja kuona makuzo wetu wenye wamepotea kwa muda mrefu. They are coming and they are coming loaded. Ni wakati ambapo tutakuja kuona ango yetu mwenye amekaa ng'ambo hizo miaka zote ananiletea nini? That is the present we are waiting for, Christmas. But we are not prepared for the birth of Jesus. That is why Jesus, Mary and Joseph wanaenda wanapata all rooms are occupied. Ziko occupied. Na kama kwa sababu alikuwa wa familia ya the same with Elizabeth and Zakaria. Si Elizabeth na Zakaria walikuwa huko? Si walikuwa huko? Na walikuwa wanajua hii mambo. Kwa nini hawakuondokea Mary and Joseph a room ili Yesu asaliwe pale? Bwana Yesu asifiwe. So I don't know whether you are understanding what I'm talking about. There is this confusion ya huu wakati ambao unaitwa Christmas, ya kwamba we celebrate eating and drinking and dressing well and doing everything that we want to enjoy ourselves, but we don't celebrate what is supposed to be celebrated. Hatusherehekei kile ambacho kinatakana kisherehekewe. That is why it happened that the only place where Jesus could be born was in a manger. Na akazaliwa katika boma la ng'ombe because the Bible says there was no space. Kama kuna wakati watu hawakuangi na space for God, it is this season. Wakati ambao watu hawakuangi na nafasi ya Mungu ni wakati kama huu. Saa hii utapata crusade, sijaona crusade ziliisha last week but one. Nilikuwa naona mikutano ya Injili lakini iliisha. Conferences zinaisha mapema na watu wanasema wacha tuende tufanye nini? Tusherehekee Krismasi. What is Christmas? What is Christmas? Bwana Yesu asifiwe. That is why I am saying the event is very demonic. And the Satan is very much at work at this time. Wale watu wanarudingi wakiwa na wokovu ni wale wenye wameamua kujuana na Mungu wao.
In fact, watu wengi wanapotezanga wokovu. Because that is the time that you go to eat the food that you don't know where they are coming from. Unakaribishwa tu kwa party. Na Biblia inaongea kuhusu foods offered to idols. They are connected. Unaenda unakula hiyo chakula, hujui imepikwa wapi, na kuna kitu inaitwa spirit cooking. Spirit cooking. Kuna chakula ambayo inapikwa kwa maroho. Ya kwamba nyinyi mnaenda bash, mnajua ya kwamba mmekaribishwa kukula, lakini kuna mtu amekuwa amekutafuta hizi siku zote. Na anasema ya kwamba kwa sababu fulani anakuja, na ninajua anajifanyanga ameokoka. Anapika na anaongeza kakitu ndani. So when you eat that food, you are defiled. Na yani, unaingizwa kwa mambo yenye haukuwa unatarajia. In the name of celebrating what? Christmas. You are celebrating Christmas in a way that we do not know. Ndio sababu nimesema kanisa tulifahamiwa wakati tuliambiwa kusherehekea Christmas ni kwenda nyumbani. Kusherehekea Christmas ni kukula vizuri. Kusherehekea Christmas ni kukaribishana. Kwa nini unaenda nyumbani kupelekea mtu mwenye ako na mbuzi anaweza chinja na unaacha jirani yako akilala njaa? Hana chakula. Unamwacha akilala njaa, unasema wacha nipeleke Christmas nyumbani, na mko kama watu watatu wenye mnapeleka hiyo Christmas, kila mtu anakuja na shopping yake, na mnakaa hapo mnakula kwa sababu mnafurahia mko nazo, lakini kuna jirani anafanya nini? Analala njaa. Hana hata unga ya kupika chapo. Na huwezi ukapika umuite umwambie kuja tukule pamoja. Because it is a spirit. Ni roho. Na kuna ile roho yenye inaitwa ya kujipenda. The spirit of selfishness. Ya kujipenda. Na hiyo ndio roho yenye ilionyeshwa hata kwa Yesu, ndiye akazaliwa kwa boma la ng'ombe. Because the people were very selfish. Wanaenda wanajichukulia zile room mzuri mzuri, zenye zimepambwa vizuri, penye kuna chakula, kuna shower, there is every comfort, lakini wanajua ya kwamba kuna Yesu alikuwa azaliwe na mama yake ako hapa na hakuna mtu mwenye ako tayari kumuondokea. That is why he was welcomed by the shepherds. Alikaribishwa na nani? Na shepherds. Na akazaliwa wapi? Kwa boma la ng'ombe. And that is where Jesus is born when we have no space for him. Wakati hatuna mahali pa Yesu na tunasema tunasherehekea Yesu. And then wakati tunasherehekea Yesu, we don't have time to pray, we don't have time to fast, we don't have time to help others who are in need, we don't have time to reach out for those people who are in sin. We don't have that time. By the way, this is the time that people are supposed to be holding crusades. Ndio wakati ambapo watu kunafaa kuwa na crusades, kunafaa kuwa na hizo conferences na gatherings, watu wakutane. Lakini kwa nini hata mapasta wanaogopa kuita hizo gatherings? Kwa sababu wanajua wakiita hizo gatherings watakuwa peke yao. Watu wameshaenda kusherehekea. Sasa mimi nikiita conference, ni kina nani watakuja? Bwana Yesu asifiwe. And Jesus is born in a manger. Yesu anazaliwa kwa boma la ng'ombe na tunasema tunasherehekea Yesu ambaye hata hatuna shughuli na yeye. So the events that surround Christmas, nimesema moja ni bloodshed, na hiyo shetani anajua. They celebrate Halloween in the month of November. November ndio wamecelebrate Halloween prior to Christmas. So in Halloween they know what they do. They do what we call human sacrifice. Wanafanya human sacrifice and they connect to the kingdom of darkness. And then mambo yanaachiliwa katika anga ili tukifika Christmas now, because they want to take hold of the next year, kunakuwa na umwagikaji wa damu mwingi, kunakuwa na a lot of sexual perversion. Sexual perversion also strengthens the altars of the enemy. Kama kuna kitu ambacho kinatia madhabahu ya shetani nguvu, it is blood and sexual perversion. Hayo mambo mawili. And those are the main things that happen during Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Unaona watu wanakutana tu mara ya kwanza and they fall in love. Na wamekutana tu mara ya kwanza, si ati wameonana mara nyingi. They fall in love that day, wanaenda kwa Airbnb, wanafanya shughuli zao huko, wanamaliza. Mtu mwingine anaangalia mbuzi mwenye amekuwa akilisha throughout the year. Anaona mbona huyu mbuzi amekuwa mrembo. These things are happening. Bwana Yesu asifiwe. Wasichana wamekuwa wawili marafiki sana wakitembea pamoja. Na mwingine anaangalia mwingine anamuona kama mwanaume. Anaacha kumuona kama msichana tena. Vijana wawili wamekuwa wakitembea pamoja wakiwa marafiki. Lakini inafika wakati wanaangaliana wanaona, ha? Si tunaweza kaa pamoja kama mke na mume. Bwana Yesu asifiwe. Sexual perversity. Sexual perversity and bloodshed. Abortions. Msichana anataka kuonekana kama bado ni mrembo. Lakini alikosea katikati ya mwezi akapata nini? Akapata mimba. Anasema mi siwezi enda nyumbani na hii kitu, lazima niitoe. Hiyo ni kazi ya shetani, anatafuta hiyo. That is what the devil is looking for. So that as we begin the following year, tukue hatuwezi penya katika ulimwengu wa kiroho. And that is when the church is sleeping. Ni wakati ambapo kanisa linalala, hatuwezi omba, tukatae mambo mengine na tushikilie mwaka wetu ukianza. We are sleeping and celebrating and giving in celebration. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye shetani ako katika peak, anajua ya kwamba hawa watu wamelala. Kile chenye wanafanya ni kukula tu. Wakishakula wanalala. Hata mtu anaweza lala the whole day, akiamka anafikiria kukula tena. There is nothing else that is happening during Christmas. So the Satan takes advantage. Anachukua advantage, anaanza kuharibu mambo ya Mungu. And then January tunarudi sasa na maombi ya 999. Maombi ya nini? Ya 999. When God has given and given us time to prepare and pray for our year, tunarudi January tukishakula tumeshiba, and then tukirudi sasa ndio tunaanza kukutanika. Tunaambia Mungu sasa tunakamata mwaka. Ulishakamatwa. Mwaka ulishashikwa. Mambo yako yameshafungwa. Na ndio sababu unaona January watu wengine wanarudi hawana kazi. Kazi yako ilichukuliwa wakati ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unasherehekea. And then divorce. Marriages mingi zinaharibikanga lini? Wakati huu. Ndoa nyingi zinavunjika wakati wa Christmas. Wakati wa Christmas. Kwa sababu mtu ako na pesa. Anasema wacha niende kusherehekea na akina fulani. Mzee. Anaenda anapata huko kila mtu ako na nini? Na mpango wa kando. Hawaendangi na wake zao. Na kwa sababu ako na pesa akikunywa moja mbili, anaona wasichana wengine wako wapi? Ni warembo. Akifika nyumbani, anaenda anaangalia mke wake, anaona huyu hafai. Kwani niliona nini ndani yako nikuoe? Kwa sababu ameona nini? Warembo. It is a spirit ambayo imeachiliwa huo wakati wa hizo celebrations. Celebrations za Ramadan, celebrations za Halloween zinakuanga za kuachilia mapepo katika anga. Na sisi tunapewa nafasi na Mungu because we have the authority to tread on the serpents and the scorpions, and we don't take our authority. Tunaenda kulala. The time we are supposed to be praying, the time we are supposed to be calling upon the Lord, the times we are supposed to be interceding for our children, our families, our nation, we are celebrating. Na Biblia inasema ya kwamba wakati walikula wakashiba na wakaamka kusherehekea, ndio mabaya yalitokea. Wakati watu wanasema kuna amani, kuna amani, kuna amani, ndio mabaya yanafanya nini? Yanatokea. Kwa sababu the devil is scheming. The devil is scheming. Hawezi pumzika. Sisi, nimesema sisi ndio tunaonanga kama tuna wakati mwingi. Wakati hatuna. We don't have time. Kama tutaelewa ya kwamba hatuna wakati, hautaharibu hata dakika moja. Every minute God gives you, kama hakuna kitu unafanya, will get hold of the Bible usome, Uta praise, uta worship, utakuwa katika simu yako unasikiza neno na utapiga magoti uombe that time. Every minute that you are free, it is the time to call upon the Lord. It is the time to seek God until we see him deliver the church. Otherwise the church utakaa powerless on earth. Kwa sababu wakati sisi tunatakana tukuwe tunapigana vita vyetu, ndio sasa sisi tumepumzika, tunasherehekea. Nataka nisome maandiko mengine katika kitabu cha Matthew. I said I'm talking about Christmas. And we are just supposed to be careful as we celebrate Christmas. Na Biblia inasema, Matthew 2, and after Jesus was born in Bethlehem in Judea during the time of King Herod, Magi from the east came to Jerusalem and asked, "Where is the one who has been born King of the Jews? We saw his star when it rose, and we have come to worship him." When King Herod heard this, he was disturbed, and all Jerusalem with him. When he had called together all the people's chief priests and the teachers of the law, he asked them where the Messiah was to be born. "In Bethlehem in Judea," they replied, "for this is what the prophet has written. But you, Bethlehem, in the land of Judah, are by no means least among the rulers of Judah, for out of you will come a ruler who will shepherd my people Israel." The star had appeared. Then Herod called the Magi secretly and found out from them the exact time the star had appeared. He sent them to Bethlehem and said, "Go and search carefully for the child, and as soon as you find him, report to me, so that I too may go and worship him." After they had heard the king, they went on their way, and the star they had seen when it rose went ahead of them until it stopped over the place where the child was born. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alizaliwa, immediately kuna hawa watu wanaitwa Magi from the east. Magi ni watu ambao wako na hekima ya kusoma nyota. Wako na hekima ya kusoma nyota. And when they saw a star, waliangalia hiyo star wakaona si ya kawaida. There must be something. And God commanded them to follow the star. And they followed the star with what? With gifts. Wakachukua three gifts. Bwana Yesu asifiwe. They are Magi from the east. Si watu ambao wametoka Bethlehem, si watu ambao wametoka Judea, si watu ambao wametoka mahali popote ambapo kunahusu kuzaliwa kwa Yesu, lakini Mungu, God commanded people from afar to come with gifts, to come to give to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba nyota ikawaongoza, ikaenda mbele yao ikiwaonyesha direction. Lakini Biblia inasema wakaingia kwa Herod. Wakati waliingia kwa Herod, the star disappeared. The star disappeared. So what do I want to say? Nataka kusema ya kwamba wakati wa Christmas ndio watu wengi wanapotezanga their stars. Their stars. You have a destiny. You have a volume of books that is written about you. Na shetani anajua uko na hiyo nyota na anaiona ikikuongoza. Na amekuwa akiiwinda, akiiwinda, akiiwinda. Wakati anajaribu kuichukua, anaona kwamba bado uko alert. But during the Christmas festive season, ni wakati ambapo watu wanafungwa macho mpaka hata hawajui chenye kinaendelea. You don't know your mandate in the kingdom. You don't know what you are supposed to do so that you can remain standing in your salvation. You don't know where to eat and not to eat. You don't know where to go or not to go. That is what happened to the Magi. Hawakujua wanaenda wapi. So nyota ikawaongoza, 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 wakafika wakaingia kwa mfalme. Hawakuuliza Mungu tuende wapi. Wakafika wakaingia wapi? Kwa mfalme Herode. Wakati waliingia kwa mfalme Herode, Biblia inasema nyota ikafanya nini? Ikapotea. It disappeared. Kuonyesha ya kwamba that is not where you are supposed to be. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe huoni nyota ukiingia mahali ambapo hapafai, utajua aje? Will just enter na utoke na nyota yako ikuwe imepotelea hapo. Ndio sababu nasikia wakisema, "Kuja hapa nikupatie nyota." Naenda kupewa nyota ya nani? Ya nani? You are supposed to know that you have a star. Na kwanza wewe Mkristo ukienda mahali kama hapo, na mtu mwenye unajuana na Mungu ukienda mahali kama hapo, wewe ndiye yako inachukuliwangwa, unabaki bure, unarudi ukisema. Ndio niliambia mama mwingine alikuwa anafanya saluni, nikamwambia, akaniambia, "Mimi nataka kwenda kwa fulani niende nipewe nyota yangu kwa sababu hii kazi yangu haiendi vizuri." Nikamwambia, "Ndanganywa, jidanganye. Utaenda hapo upewe nyota na hujui ni hiyo yako imechukuliwa. The next day utaenda kwa saluni, utaona saluni imefunguliwa hapo next to you, na mtu anasuka vizuri kuliko wewe, na ni hiyo nyota yako imefanya nini? Imechukuliwa akapewa, na wewe ulikuwa unaenda kuchukua nyota. Unaenda kuchukua ya nani? Hizo nyota zinapeanwa according to the amount of money that you give there. Ukipeana pesa kidogo, yako inachukuliwa, inapewa yule anafanya nini? Anapeana pesa nyingi. But when we come to the church, mahali ambapo tunatakana tusaidike, tunatoa hiyo pesa kidogo. They went and they followed the star. Wakaingia kwa King Herod. Wakati waliingia, nyota ikapotea. Ilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ilienda wapi? Na Biblia inasema wakati walimaliza kuongea wakatoka, tena waliona nyota because they knew it was there. They must have been confused, ile nyota yenye tumekuja nayo imeenda wapi? Lakini Herod hakuwa na uwezo wa kuchukua nyota. Kama wangeingia kwa mtu mwenye alikuwa na uwezo wa kuchukua hiyo nyota, ingechukuliwa na warudi kwao, wasijue direction ya kwenye walikuwa wanaenda, ama waanze kwenda wakipotea, wakiulizia watu njia. And they had been given a guide. That's why tunatoka Christmas, tunakuja kutafuta sasa tutafanya nini? Hapo penye tumefika tutaendelea aje? Mtoto hana school fees, lakini sina njia ya kupata hiyo school fees kwa sababu nyota imefanya nini? Imeenda. Unajaribu kuomba ile tongues zenye ulikuwa unaomba fire, unasikia kwanza ni maneno tu unaongea, there is nothing that is coming. Maneno inatoka tu, lakini the power that was behind that tongues is no longer there. Praise the name of the Lord. Unajaribu kusimama ushike microphone, unatafuta neno lenye unaweza ambia watu, unapata hakuna, imeenda. Nyota imefanya nini? Imeenda. And you did not really realize. Bwana Yesu asifiwe. So they came out. Na wakati walitoka bado wakaona nyota. Na wakaendelea wakafika mahali penye walikuwa wanafika. Na wakapeleka zawadi ambazo walikuwa wanapeleka. Alafu wakaambiwa nini? Do not go back. Mkirudi, msipitie kwa Herodi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ako na mpango mbaya. They did not know the plan. That's how we enter into traps. Unaona mtu amekukaribisha, anakuchekea, anakufanya rafiki yake, all of a sudden unasema, "Mbona fulani amebadilika?" There is something they are looking for. Just take care. Chunga sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unawekewa sasa. Kwanza wakichinja kuku, wewe ndio unapewa ile yenye inapewangwa wageni, wewe ndio mgeni wa heshima. Kula yote, kula vizuri. Kwanza ukikula, anakwambia nikuongeze. Unaongezwa. Haujui unaongezwa kwa nini, si kupendwa. There is something that is being taken away from you and you don't understand. Bwana Yesu asifiwe. So the Magi went and worshipped Jesus. Na wakaambiwa, "Nyinyi hamjui. Kama mmepita hapo na nyota imepatikana tena, msijaribu kurudia hapo tena, kwa sababu the plan was not good." Unajua, si unaona Herode alikuja na maneno gani? "Mniletee habari, hata mimi niende nimwabudu." Lakini nia yake ilikuwa nini? Ya kuua. Nia yake ilikuwa ya kumuua. That's why nilisema wakati alikosa nafasi ya kumuua Yesu, wakati ule alitumana akasema watoto wote wanaume wauawe, ili Yesu apatikane hapo ndani.
And that is why Christmas is full of bloodshed. It is still there. Shetani aliishikilia kwa ulimwengu wa kiroho na akasema ya kwamba hii Christmas, it's when I am going to fill my banks with blood. Ndio nitajaza stores zangu na damu za watu ili madhabahu yangu yazidi kudhibitika. Abortions, road accidents, watu kuinukiana na kuuana bure. Those things happen during Christmas. Lakini Mungu anatuambia tuamke so that we will not flow by the wind. Ya kwamba hatutaenda na vile walimwengu wanaenda. Ni wakati ambapo kanisa linafaa kuwa alert. Like the shepherds. Mahali ambapo Yesu alizaliwa. Biblia inasema ya kwamba kuna wenye walikuwa zamu. Sema zamu. Zamu ni duty. Kwa hivyo wakati wa Christmas you are supposed to be that shepherd that is on duty. Bwana Yesu asifiwe. You are supposed to be that shepherd that is on duty. Kwa sababu wale waliokuwa duty, Biblia inasema, na tusome nikimalizia, that is Luke chapter 2 bado. Acha tusome hiyo Luke chapter 2, namalizia. And verse what? Verse 8. Verse 8 tusome hapo. And there were shepherds living out in the fields nearby, keeping watch over their flocks at night. An angel of the Lord appeared to them, and the glory of the Lord shone around them, and they were terrified. But the angel said to them, "Do not be afraid. I bring you good tidings that will cause great joy for all the people. Today in the town of David, a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord. This will be a sign to you. You will find a baby wrapped in clothes and lying in a manger." Suddenly, a great company of heavenly hosts appeared with the angel, praising God and saying, "Glory to God in the highest heaven, and on earth peace to those on whom his favor rests." Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba hawa watu walikuwa kwa zamu. Na wakati walipokuwa kwa zamu ndipo waliona malaika. Bwana Yesu asifiwe. Waliona malaika na akawaambia kile ambacho kinaendelea, na akawaambia, ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi Kristo amezaliwa. Na Biblia inasema na kutoka hapo waliona a great company of heavenly hosts. Waliona malaika wengi, watu wengi malaika wa mbinguni wakiimba, wakisifu Mungu, wakisema, "Glory to God in the highest heaven, and on earth peace to those in whom his favor rests." Kwa hivyo hao ni the shepherds that were on duty. Walikuwa kwa zamu. Na ndio maana wakatokewa na nani? Na malaika, na wakaambiwa hii habari. Nataka niseme nini? Ukiwa kwa zamu, you know, we sit back, tungoje bishop. Bishop announce the night, the night of prayer, that is the kesha vigil ya 31st, the crossover night. Na tuseme ya kwamba bishop ndiye ako na neno la mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bishop ndiye ako na nini? Na neno la ule mwaka vile utakuwa. But I want to tell you something. We are all servants of God. Wewe penye uko ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema the shepherds ndio waliambiwa the glad tidings because walikuwa wapi? Kwa zamu. Wale mapriest na wengine walikuwa wapi? They were somewhere celebrating. So nataka nikuambie, ukiwa kwa zamu wakati huu, ndiye Mungu ata unfold the things that are supposed to happen in the coming year. Kitambo Reverend bishop asimame aseme huu ni mwaka wa nini na nini, utakuwa na jina la mwaka wako. We'll have the revelation of what your year will look like. Kwa sababu wakati uko katika zamu, the Spirit of God, the angel of the Lord has to appear to you. Na kuambia huu mwaka unakuja, utakuwa hivi na hivi, na hivi na hivi ndivyo unatakana ufanye.
Tunangojeanga after 31st, tunarudi kusoma Apostle Kimani William alisema nini? Apostle Joshua Selman alisema nini? Bishop wetu alisema nini? Wale watumishi wakubwa wakubwa walisema nini? Because we were celebrating. Na that word cannot work for you because it is not yours. Hilo neno ni la yule mwenye ako kwa zamu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujidanganya ya kwamba nimeambiwa it is the year of prosperity, so I am going to prosper, lakini wewe haukuwa kwa zamu wakati hilo neno lilikuwa linapeanwa. Where were you? You were sleeping. So the word is not for you. Biblia inasema wale waliokuwa kwa zamu na walikuwa wanaangalia, hawakuwa wamelala, wao ndio waliona malaika. Walikuwa wanachunga. Wao ndio waliona malaika na wakapewa neno la, yaani wakapewa the good tidings, na wakaimba pamoja na jeshi la mbinguni. So if you want anything to happen to your life, listen to heaven at a time like this. Ni wakati wa kusikiza mbingu inasema nini. Ndio mwaka usikupate as a surprise. Usiende siku ya 31st pale kesho ukingojea Mungu ameambia nini bishop, wewe Mungu amekuambia nini? The Bible says that when we meet in the church, we are supposed to meet as we encourage one another in psalms, hymns, and spiritual songs. Wakati unakuja kanisani after this season, unakuja na nini? You come empty. And then unaangalia unasema, hii service imekauka, umekuja na nini? What do you come with? Wakati wowote ukikuja kanisani asubuhi, do you come with a hymn? Do you come with a song? Do you come with a spiritual song? Do you come with an encouragement? What do you come with in the church? A psalm, a hymn, and a spiritual song. That is what you are supposed to come with in the church. Na saa yote tukikutana, kila mtu akiwa katika level ingine, si penye tulikuacha Sunday, ukirudi tena tunaanza kukupepeta. Si penye tulikuacha ukienda nyumbani, ukikuja tena tunakuja kukupepeta. Tukikuja kila mmoja akiwa na kamoto kake, hata kama ni kandogo. Mwingine ako na kakiwango kake kandogo. Tutainuana na kanisa, tutaenda mbali. But kama tutakujanga tukingojea neno la mchungaji, huyo mwalimu wa neno atasema nini? Yule mwenye ataongoza ibada atasema nini? Wa kutoa atasema nini? Watoto wa Sunday school wako na memory verse gani? We uko na nini? What did you come to church with? So sit down and now tell God, "I want to do your will." Sitaki kuingia katika spirit of Christmas, imepita. But we are still in the season. Bado tuko kwa season. Bado shetani anafanya kazi. Na sisi Wakristo bado tutarudi tulale, tuseme tukutane next Sunday. Next Sunday itakuwa New Year. New Year. And then tukuje hapa next year, next Sunday sasa, we are possessing the gate of 2026. You will possess and possess the whole year, and then you will not possess anything. Kwa sababu zimeshashikwa. The gates of 2026 zitakuwa zimeshashikwa katika ulimwengu wa kiroho. The tables have been overturned. So it is the time to overturn your tables right now. Ni wakati wa kupindua hizo meza saa hii. Kama umeingia wiki iliyopita, umeingia kwa mambo yenye yasiyofaa, ama umeingia kwa mambo yenye haukuelewa ulikuwa unaenda wapi, it is the time. There is still a season. Bado tuko na siku zenye zimebaki hapa ndio tufike 2026. You can turn the tables round. You can overturn the tables and the things can work for you. Can work for your good. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa, tuelewe wakati. It is the Christmas festive season, lakini it is not, tunaisherehekea kwa sababu iko kwa calendar, but it is not godly, it is not even godly, but we are supposed to put God in it. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuweke Mungu mahali pale, kuwa kwa zamu, shika kile kilicho chako, usinyang'anywe. And then by the end of the year, by January, come back when you are strong. Kuja ukiwa na nguvu. Simama kwa zamu, simama mahali pako. Make sure you stand, you take your position, isije ikachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. So let us understand we are living in times that the devil is at work. Na kazi ya shetani inakuanga one, kuangusha kanisa.
Hiyo ndio the best assignment ya the devil. Na anajuanga vile akishachafua atmosphere, akishachafua anga wakati wa Christmas, kile chenye amepanga kimetimia. Kwa hivyo ni wakati tuamke, tukatae na anga ya Kenya, tuseme anga haitachafuliwa, tuseme damu haitamwagika, tuseme there will not be sexual perversity. Hiyo mambo yenye yana strengthen the altars of the enemy, tuyakatae yote. Divorces, abortions, all those things tukatae, na tuseme Mungu asimame, kwa sababu Kenya is destined for greatness. And you are also destined for greatness. You are also destined for greatness. So it is your time to take your position. Na useme ya kwamba nimekataa kuchanganywa. Nimekataa kuchanganywa na waliochanganyikiwa. Nimekataa kuchanganywa na Christmas na New Year. Nimekataa kuchanganywa na the events that are taking place. I will not be confused. I will stand my ground and I have to see God. Kwa hivyo ni wakati wa kuanza kupossess. I said this is the Sunday of possessing the gates of 2026, and we are possessing the gates of 2026 as from now. Na tunasema ya kwamba our year will be filled with bounty. Hallelujah. And we are going to eat the good of the land. We are going to prosper. Whatever you say, because the Bible says that we shall decree a thing and it shall come to pass, and our light will shine on our way. Stand on our feet. Stand on your feet. Stand on your feet. Na uinue mikono.